Imagine, fikiria wewe kuwa mtu ambaye anachukiwa zaidi kijijini. Sasa si kwa sababu wewe ni mwizi ama kwa sababu wewe ni mchawi ama kwa sababu umekosea mtu, lakini umechukiwa. Umechukiwa kwa nini? Kwa sababu ya kazi ambayo unafanya. Na hiyo kazi si eti ni kinyume cha sheria. Alright. Karibu kwa storytime. Naitwa Douglas Omariba. On our storytime today, kuna jamaa ambaye alikuwa anachukiwa na kijiji yote kwa sababu ya kazi yake. Anaitwa Zakayo. Wakati Zakayo alikuwa anaonekana, watu walikuwa wanafunga milango. Kwa sababu gani? Alikuwa mtoza ushuru. Sasa anapokuja, watu wanajua obvious huyu amekujia kazi yetu. Sasa ingekuwa sasa ningemlinganisha na wale askari kanjos, tunajua kanjo au ndio kidogo naonanga wakati mwingine kanjo ni kazi yenu mnafanya, lakini najua kuna wafanyabiashara hasa wale wa rejareja ambao wanahangaishwa sana. Sasa ilikuwa hivi, huyu Zakayo wakati mmoja katika kazi yake anaingia katika mji wa Naini kwenda kuchukua kodi. Anapofika katika hii familia ya mjane mmoja, anapata watu wanalia. Anaulizia nini kinaendelea? Anaambiwa mtoto wa huyu mjane amefariki. Okay, najua mwisho wa siku serikali inataka pesa. Zakayo alichoendea ni pesa. Akasema ni sawa, sitaitisha pesa sasa, lakini akaahidi kwamba nitarudi. Akatoka. Njiani kwenda, akaingia katika nyumba nyingine ya mama mwingine mmoja. Kwa mbali anapoingia, anasikia harufu. Kumbe ni mama ambaye kwa zaidi ya miaka 10 amekuwa akitokwa na damu. Sasa kabisa, of course, mazingira ya yule nyumba, harufu peke yake. Mama kwa mbali anamuona, anamjua Zakayo alikuwa anajulikana, anamwambia kwa sasa sijiwezi. Zakayo anashout kutoka mbali, anamwambia nimekupatia wiki moja ujipange, nitarudi kuchukua kodi. Zakayo anatoka anaenda, anaingia nyumba nyingine tena, anapata mama mwingine pia ambaye mgongo ulikuwa umepinda. Sasa kabisa naye alikuwa hajiwezi. Anapoingia anampata amelala. Zakayo anamwambia, lakini mamisi, unajua kodi lazima tulipe. Mama anamwambia kwa sasa sina, lakini labda mtu akikuja kunitembelea aniachie kakitu, nitakuwekea, ukija mara nyingine utapata. Of course ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Zakayo. Kashika njia kurudi kwenda zake. Sasa anapopita kulikuwa na kipofu mmoja ambaye Zakayo alikuwa anamjua, si alikuwa anapita ile njia anamuona, alikuwa anaitwa Bartimayo. Sasa kupita namuona ako pale pale. Sasa Zakayo anaangalia kipofu, anaangalia sahani kama ako na kitu ya ombaomba, hana kakitu. Sasa Zakayo akashangaa, jameni, yaani siku ya leo imekuwa mbaya aje? Anyway, akarudi akaenda zake. Sasa baada ya siku kadhaa, Zakayo nimekuambia ni mtoza ushuru, kodi lazima ilipwe. Zakayo anarudi, anaamua kuanzia penye aliona kuna matumaini ni kwa matanga, yule mtoto ambaye alikufa. Sasa anasema wacha nirudi kule, labda watu walikuja mazishi, waliacha kakitu, nitapata kodi. Anaenda, anapofika, anapoingia, mazingira yalikuwa yamebadilika tofauti kidogo, kulikuwa na furaha kwa ile boma. Anapopisha hodi, katoto kanakuja kufungua. Ni yule mtoto anamwangalia, anashindwa, huyu mtoto si ndio niliambiwa amekufa? Unaona ile kuangalia, uko na maswali chungu nzima, lakini huongei. Mama ashamuona, akamwambia Zakayo, karibu. Zakayo anamwangalia ile like explain, unaona ile macho mtu anakupatia hakuulizi swali but macho peke yake unaanza kujieleza. Yule mama anamwambia mwanaume anaitwa Yesu wa Nazareti alifufua mtoto huyu. Zakayo anapata nguvu, anamuuliza ati umesema huyu si ni yule mtoto alikuwa amekufa? Anamwambia ni huyo. Eti na sasa akafufuliwa.
Ilikuwaje? Tulikuwa kwenye msafara wa kwenda kumzika, njiani tukakutana naye, tuliposimama akamgusa mtoto akasimama. Anamwambia actually kodi yako ndio hii. Zakayo kodi hawezi acha, akachukua akaweka kwa mfuko, akaenda zake. Akaenda akasema anyway, wacha nipitie kwa yule mama ambaye kulikuwa na harufu. Anasema nipite nisipite, anasema anyway, niko kwa hii barabara, wacha tu nipitie. Ajua Zakayo alikuwa tajiri, alright? Hasa hata anapotembea kabisa, kuna yule mtu ukimuona unaona huyu ni mtu ambaye na pesa zake na mali zake, alright? Hasa anapoingia kule anashangaa kwa mbali usafi, anapokaribia ile harufu mbaya haiko tena. Kwa mbali anasikia sauti ya mama anaimba nyimbo za kusifu, anashindwa kwani kunaendaje? Anapokaribia anaona ni yule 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 mama. Kwani huyu mama si mgonjwa tena? Mama anauliza mama, umepona? Ulikuwa hospitali? Mama anamwambia hospitalini si kuenda, lakini niligusa pindo la jamaa mmoja na nikapona. Zakayo anasikia anasema hapa kuna kitu akiendi sawa. Ati ulifanya nini? Niligusa upindo wa nguo ya nani? Yesu. Yesu yupi? Wa Nazareti. Anasema kule niliambiwa Yesu, hapa naambiwa Yesu. Bila kuenda stori nyingi, mama akatoa kodi yake akampea Zakayo. Zakayo akaendelea na safari. Kidogo ana maswali ambayo hana majibu, anashindwa, kuna mtu ananicheza. Anaingia kwa nyumba ya mama ambaye kwa miaka nyingi mgongo wake ulikuwa umepinda. Anapokaribia anamuona kwa mbali mama ako shughuli zake za hapa kule, akimwangalia kabisa hana maumivu yoyote, anaendelea vizuri. Anapofika pia anazungumza na yeye, jina ni moja, Yesu. Okay. Kodi anapewa, kodi ya kuwa anaacha, anatoka anaenda zake. Sasa anapoenda ana maswali, anashindwa huyu Yesu ni nani? Na kabisa ni ukweli kwamba amefanya haya yote. Sasa anapoenda anakaribia kule penye Bartimayo alikuwa naombaomba, anapita huko hampati Bartimayo. Anaposonga anaenda mbele kidogo, anakutana na Bartimayo. Bartimayo si kipofu tena, anamuuliza wewe ni Bartimayo ama ni ndugu yake? Anamwambia mimi ndiye Bartimayo. Wewe Bartimayo kipofu? Anamwambia nilikuwa kipofu, sasa hivi mimi si kipofu. Anamuuliza Bartimayo, kwani kuliendaje? Kulikuwa na a medical camp hii area ama nini? Anamwambia kwani wewe hujui? Anamuuliza nini? Yesu. Anamuuliza Yesu, Yesu yupi? Wa Nazareti. Kafanyaje? Ndiye alinigusa nikaanza kuona. Alikuwa wapi? Si alikuwa anapita kwa hii njia tu, nikasikia anapita, nikapaza sauti akanisikia. Okay, akamuuliza huyu Yesu ako wapi? Akamwambia sasa fanya hivi, unaona kesho wakati fulani njia fulani Yesu atakuwa anapita hapo. Zakayo anarudi kwake, anaenda anakaa na tafakari, hata ile kodi hakuhesabu. Anakaa na tafakari, anashindwa, what kind of money is this? Hiyo usiku hakulala vizuri. Kesho yake anaenda kwa ile njia ambayo aliambiwa Yesu anapita. Sasa anapokuwa anangoja atapita saa ngapi, kidogo anaona umati, anasema katika huu umati vile nimesikia sifa, Yesu ako hapa ndani. Lakini sasa anashindwa, katika huu umati wote Yesu ni nani? Nitamuonaje? Alafu Zakayo unajua kalikuwa kafupi. Zakayo anapiga hesabu, anasema, anaangalia kando kuna mti wa mkuyu, anakimbia, anapanda juu. Mbona amepanda juu ya mkuyu? Anataka tu amuone, si eti aseme naye, amuone tu. Anapanda juu. Umati unakuja, unakuja, unakuja. Unapofika karibu na yeye, ghafla wanaanza kusimama, alafu kuna mtu anamwangalia juu. Sasa unajua anaangalia watu wengi wanamwangalia, alafu sasa ajui kwa hii group Yesu ni nani. Alafu kidogo anasikia sauti, anaambiwa Zakayo, shuka. Anasema hii, kwa ile miujiza ambayo nimesikia, huyu lazima akuwe ndio Yesu. Anamwambia shuka, leo naenda kula kwako.
Najua Zakayo alikuwa tajiri, sasa pesa kwake na wageni wengi hana shida, lakini wale wengine wanakataa. Kwa sababu gani? Zakayo nimekwambia alikuwa anachukiwa. Mwisho wa siku Yesu na Zakayo wanaenda. Of course tunajua baadaye muujiza ambao unafanyika, vile Zakayo anatoa mali yake na anampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Najaribu kusema nini? Ushuhuda wako unaweza kuwa ndio jambo ambalo litafanya mtu mwingine kumkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yake. Usifiche ushuhuda wako. Kile ambacho Mungu amekufanyia, usiogope kusema Bwana ametenda. Usiogope, kwa sababu huo ushuhuda wako huenda ukawa ndio chanzo cha mtu mwingine kupata wokovu. Lakini pia tusiwachukie watu kwa sababu ya kazi zao. Of course tunajua kuna watu kabisa ambao tukiwaona hatuwataki, lakini si kwa sababu wana shida, kwa sababu wako katika kazi zao. Lakini basi pia kama tunataka tuwahubirie na watu kama hao, lazima tuwakaribishe, lazima tutangamane nao, lazima tuseme pamoja na wao. Lakini la mwisho, do you know what? Miujiza yote hata leo yatembea, na hata nawe anaweza kutana nawe na akatenda muujiza. Haijalishi imekaa kwa miaka mingapi, anaweza kutenda. Haijalishi umepoteza imani kabisa, si mtoto alikuwa amekufa, lakini jambo hilo ambalo umeona limekufa linaweza kuwa hai tena. Mungu akubariki.